Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya sita, kwa kuweza kutuwekea mazingira mazuri sisi wafanyabiashara na wananchi wote kwa ujumla. Kwa kweli ameendelea kuimarisha shughuli za kibiashara na kuendelea kukua na kukua, lakini ameendelea kuimarisha shughuli za kijamii, na ndio maana unaona ameendelea kuweka kwenye upande wa elimu, upande wa afya na maeneo mengine mbalimbali, huwezi kuyataja yote. Nasi tumeamua kuungana naye mkono kuendelea kutengeneza kile ambacho kinawezekana, na tumeweza kujitoa kwa ajili ya kuja kujenga darasa hili moja.
Blue Coast kama zilivyo taasisi zingine za kibiashara zinazojishughulisha na shughuli za kijamii kwa kurudisha sehemu za kipato chake, yaani CSR. Utaratibu wa Blue Coast wa kurudisha kwa jamii unaangalia miradi isiyo ya kibiashara yenye uhalisia wa kimaendeleo ili kuinua maisha ya jamii. Miradi hii hutumia rasilimali za kampuni ili kunufaisha jamii nzima. Ili kushiriki jitihada za serikali na kuleta maendeleo kwa jamii, Blue Coast imeelekeza sehemu ya pato lake katika maeneo mengi, hususan elimu, afya, ustawi wa jamii na kadhalika. Na Blue Coast inatekeleza hayo yote kwa kuongozwa na maadili ya kazi pamoja na kutokana na hali ya Blue Coast kujikita katika kujipambanua kama kampuni imara inayojali wateja wake na kuwahudumia kufuata utaratibu na misingi iliyojiwekea. Kwa kushirikiana na jamii inayotuzunguka, kampuni yetu imeona ni vyema kutoa sehemu ya pato lake kwa jamii ili jamii inufaike na uwepo wa kampuni hii katika maeneo tunayofanyia kazi hapa Geita, na kwa kujenga madarasa na samani zake, yaani madawati, viti na meza za walimu kwa shule zetu, yaani Mseto pamoja na Nyamalembo zilizopo hapa mjini Geita kwa gharama ya shilingi milioni 52 na 70, na hususan darasa lililoko hapa Nyamalembo limegharimu shilingi ya milioni 25,937,500. Na kampuni yetu imeendelea kuamini kwamba mafanikio yake yanaambatana na uwajibikaji wa jamii kwa utaratibu uliowekwa na endelevu.
Nikupongeze sana mzee wetu, umejenga darasa zuri na halina changamoto yoyote. Tumeona wako wengine wakijenga madarasa inaweza ikawa changamoto, mlango unaweza kuchukua miaka miwili. Ukienda huko ulayani huko, wako wadau wengine wamejenga madarasa, changamoto ya mlango sasa ni miaka miwili. Kwa mimi nadhani Mheshimiwa Mkurugenzi wa Blue Coast nikupongeze sana kwa kasi uliyoitumia, lakini kwa kutokuweza kuchelewesha mradi huu. Katika hilo niombe na wadau wengine, kwa sababu mazingira ya uwekezaji yameboreshwa na rais wetu, na ametoa nafasi kwetu na kuwajali na kutengeneza mazingira mazuri ya kuondoa kero mbalimbali. Sasa basi na sisi tuwe wadau katika shughuli hii, tuige kwa mzee wetu, isiwe peke yake GGML. Maana kila siku sasa hivi tunazungumza GGML CSR na CSR GGML wenyewe mnajua wakati mwingine kuna changamoto, na sasa kuna changamoto zaidi ya miaka miwili tunahangaikia CSR ya GGM. Wengine wanafika mahala wanasema hivi kuna nini? Na mimi niseme Mheshimiwa mkuu wa mkoa, sidhani kama iko changamoto kwa mwekezaji mwenyewe kwa maana ya mzungu, sina hakika, kwa sababu ingekuwepo na changamoto hiyo asingetenga hiyo fedha. Inawezekana kuna changamoto ya sisi kwa sisi hapa. Kwa hiyo niombe sana wenzetu ambao wamepata nafasi kule watumie nafasi hii kwa ajili ya kutuona sisi wazawa kama ambavyo makampuni ya kizalendo yanafanya.
Na nyinyi mnaingia kwenye kitabu cha dhahabu kwamba kampuni hii tuliikuta haina mabasi, leo ina mabasi. Kampuni hii tuliikuta haisafirishi mafuta wala haina magari makubwa, yalikuwepo machache, leo yako zaidi ya 500. Kampuni hii ilikuwa haina uwezo hata wa kurejesha CSR, leo inarejesha CSR. Mnaingia kwenye orodha ya vitabu hivyo. Kampuni hii haikuwahi kuwa ya kwanza kwenye ulipaji wa kodi kwenye mkoa wetu, leo inakuwa ya kwanza. Orodha hiyo ya watu waliofanikisha mmo. Kampuni hii ilikuwa na ajira ya watu wachache, tulianza watano, tulianza 10, leo tumetengeneza ajira zaidi ya maelfu na maelfu. Kwa hiyo niwaombe sana wafanyakazi wa kampuni ya Blue Coast, fanyeni kazi kama kampuni yenu. Mzee ametengeneza mazingira na fursa.
Lakini nyinyi kazi yenu kwa ubunifu, kujituma, kuongeza uzalishaji ili yale yote ambayo mnayafanya yaweze kupiga hatua katika mkoa wetu na nchi yetu. Nataka niwahakikishieni wafanyakazi chini ya uongozi na mmiliki wa kampuni ya Blue Coast Mzee Inyasi, serikali ya awamu ya 6 ya Rais Hassan itawapeni ushirikiano, itawapeni kila aina ya support ili yale yote mliyoyapanga kuyafanya yaweze kufanikiwa kwa haraka iwezekanavyo. Nishukuru tena kampuni yetu ya GGM kwanza kwa kuona umuhimu wa kuwapatia wazawa fursa za kufanya kazi, kwa kuona umuhimu wa wazawa na hasa wakazi wa mkoa wa Geita kupata fursa za kufanya kazi mgodini. Mnaweza mkaona kwanza ajira zilizotengenezwa hapa ni nyingi. Mnaweza kuona mapato ya kodi yanayopatikana ni makubwa. Mnaweza kuona wanaiga sasa mpango mzuri wa mgodi wa kurejesha kwa jamii. Nyinyi mnarejesha kwa jamii, sasa na wenye biashara mle mgodini na wenyewe wanafanya kazi kama hiyo.
Ukiwepo upungufu wa madarasa, changamoto iliyokuwepo ni mrundikano wa wanafunzi, msongamano madarasani. Lakini kutapata vyumba hivi viwili, basi msongamano madarasani utakuwa haupo. Katika mrundikano walikuwa wanaingia wanafunzi 100 na kitu, 70, 90, lakini sasa hivi tutakapofungua shule changamoto hii itakuwa imepungua kwa asilimia 99 kama nilivyosema point 9.